Wenzetu wanaoonewa, hatutakiwi kupepesa macho. Na mimi niliwaambia watu, ni kweli tunasaidiwa, lakini ukitusaidia hautununui, kwa sababu kama unatununua, chukua msaada wako, toka, chukua. Tuheshimiane, serikali tuheshimu, sisi tuiheshimu, kwa sababu hatuchemshi gongo hapa, tunatetea wananchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutakapofika kutizama haki za wanachama wetu tusicheze, kwa sababu tukizoea watu watuchezee watatudharau. They should know that we can, na sisi ni wananchi vile vile, tuna taaluma, tunajua utaratibu. Kwa hiyo nia yetu ni nchi iwe na utulivu, lakini hatuwezi kuleta utulivu katika hali ya kutokuheshimiana kwa kiwango kilichomithirika. Yule ni rais mstaafu wa taasisi yetu, yule ni wakili. Hakuna kauli yoyote wala kitendo chochote cha uhaini kilichofanyika. Mwaka naye yuko ndani, kesi linaendelea, shauri linaahirishwa, watu wanakwenda kukaa. This is not fair. TLS inatoa document za legal aid kusaidia indigent people, ambayo ni mamlaka ya TLS kusaidia wananchi. Unaniandikia barua wanachama na docu brief wafanye wenyewe, kwa sababu lazima waheshimu wajibu wetu kujitolea, tuheshimiane. Inawezekana hatuna hela, lakini kutokuwa na hela sio kwamba hatuna akili. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nalizungumza hili ni jambo linalo sana, kwa sababu watu wanatusaidia, tunawaheshimu, halafu hawatuheshimu. TLS ya mtu, chama chochote wala taasisi yoyote. Ukitupa msaada tutaupokea, lakini masharti ya hovyo hatutayafanya. Ndugu mgeni rasmi, vile ninatambua kwamba mahakama inapokuwa ikitekeleza wajibu wake inatakiwa iache ifanye kwa uhuru bila kuingiliwa, lakini ni pale ambapo fanya kwa utaratibu unaoeleweka. Kukemea kitu kinachofanyika kwa utaratibu usioeleweka tutakemea, na kwenye swala la Tundu Lissu tutaenda zaidi, hatutakubali mwenzetu aendelee kuonewa, kwa sababu tumewa engage, tumewaeleza akili. Narudia tena, yule sio muhaini, wamtoe. Vile vile kutoa maoni ya kutokuridhishwa sio kuingilia utaratibu wa mahakama, ni wajibu wetu. Tukiwa tumeisha waambia, tukiwa hatujasema sawa, tukisha waambia wanapuuza ni sahihi, lazima tuwaambie, kwa sababu hatuwezi kuacha hali iendelee namna hii. Sisi tunakaa Arusha, mwenzetu tunakaa lock up kule, mtu anakaa na wahalifu, watu wameuawa, kuwagusa watu hatia wako lock up mpaka muda. That is not fair. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hiyo ni changamoto na ni jambo linalotuumiza kama viongozi. Watu wanaweza wakatuona tuko kimya, hatuko kimya. Hii jambo linakera kwa sababu tunawaambia wahusika wanapuuza, tunawaambia wahusika hawazingatii. Ndugu mkachagua kule mkaona eneo gani nyinyi mnaweza mkafanya, tukashukuru. Na TLS tunafungua mikono kuwakaribisha, oneni na nyinyi ni sehemu yetu katika utendaji.
Kwa kumalizia, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanachama kwa imani kubwa mnaoendelea kuionyesha kwetu, na niliwaambia wenzangu, nyinyi ndio wenye hii taasisi. Tunataka TLS isimame na ninataka senior warudi, maana hichi sio kijiji kilichokosa wazee. Niliwaambia wenzangu, sio kijiji kilichokosa wazee. We have our seniors. Kwa nini hawapewi?